Najaribu tu kwa sehemu kukupa haya yawe msaada kwako. Haleluya, haleluya, kwamba kuna vita inayowinda nini? Nafasi. Okay, kwa mfano shetani anapotaka kukua anatafuta nini? Hakui tu kwa sababu ya kukua tu na kufurahi kwamba amekua. Kila mtu shetani anataka kumua, kuna kitu anachokiwinda. Ndio maana analeta kifo. Kile kifo kinatafuta kitu ndani yako. Okay, ushikwendaga kwenye misiba, kwenye misiba unasikia sentensi wanasema ise, yani kifo kimekatisha ndoto. Sikusikia sentensi, kifo kimekatisha ndoto ya huyo marehemu. Kwa hiyo shetani alichokuwa anawinda sio huyu mtu, alikuwa anawinda ndoto iliyoko ndani ya mtu. Kwa ataizimishaje ndoto? Lazima amuue. Sika mnanielewa? Ndio saa nyingine unakuta yale maneno mnaongea kule makaburini, usisikilize tu yakapita huko, sikiliza vile vitu anavyoongea. Saa nyingine unasikia wanaposoma risala ya marehemu, wanasema marehemu alikufa kwa ugonjwa. Maana yake kilichomuua ni nini? Ni ugonjwa. Kwa kama ugonjwa usingekuwepo, asingefanyeje? Asingekufa. Kwa hiyo nikusaidie hapa mtu mmoja, unapoona roho ya mauti inakufuatilia sana au inamfuatilia mtu, nenda mbele za Mungu muulize ile roho ya mauti inawinda nini, kwa sababu kuna kitu inawinda. Ili unapoomba kupambana na mauti ulinde kile kitu. Wakati unapambana na mauti unawinda kinachotafutwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe.